تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين، تعالوا لنعبر بحر الحياة بحب وود ونصح أمين. تعالوا نبدد سوء الظنون ونعمل ما يجمع المخلصين ونجمع بعد.
وثبت الأقدام إن لاقينا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hapana budi kuregesha shukurani za dhati kwake Mola Azza wa Jalla aliyetuafikisha na kutuwezesha na kutufanikisha kutupatia neema kama hii ya kuweza kukutana katika pahala patukufu ndani ya siku tukufu, na pia vile vile tukikabiliana na masiku matukufu. Ikhwani fillah, hizi ni katika neema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni katika kudra zake, ni katika hikma zake, ni katika rehma zake Mwenyezi Mungu ametujalia mimi na wewe, ili mradi tuwe ni wenye kukithirisha kumshukuru yeye, kwa sababu wangapi ambao walitamani, wangapi ambao walitaraji, wangapi ambao walikuwa wanadhani ya kuwa watakuwa pamoja na sisi katika masiku kama haya, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kuchukua ile uwezo kutoka kwao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwawezesha wao kwa safari zao, wengine akawajalia wakawa na safari, wengine wakawa na maradhi, wengine roho zao zikachukuliwa, lakini mimi na wewe bado tunaendelea kupumua, bado tumejaliwa uwezo wa kusikiza na kukutana katika siku kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotutajia neema zote ambazo ametujalia sisi wanadamu, alipotueleza mambo yote ambao ametujalia sisi wanadamu, mwisho kabisa akatwambia, na pale mtakaponishukuru mimi kwa haya niliyowajalia, basi mimi nitakuwa ni mwenye kuwazidishia, lakini pale mtakaponikufuru, basi mjue ya kuwa adhabu yangu ni kali. Ikhwani fillah, tuko mwanzo mwanzo wa mwaka mpya wa Kiislamu, lakini sisi maudhui yetu haitahusiana na hii, manake kama tunavyofahamu tumeelezwa sana kuhusu mwaka mpya wa Kiislamu, tumeelezwa mengi kuhusu Hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumeelezwa mengi ambao yalimpata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hijra yake, lakini sisi kidogo hatutagusia hapo, tutajaribu kuangalia ni sababu zipi ama ni mambo gani ambao itakupelekea wewe mwanadamu uwe ni mwenye kupata shafaa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi hatujamkuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wengine hatujawahi muona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini tumekuwa ni wenye kumsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba alikuwa namna fulani, alikuwa na umri fulani, tarehe yake ilikuwa kiasi fulani. Yani tumefanya kuelezwa tarehe ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini pamoja na kuwa hatujawahi kumwona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, je, ni mambo gani ambao sisi tukiyafanya tutakuwa ni wenye kuweza kupata shafaa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ulama wanatueleza ya kuwa shafaa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni shafaa aina mbili. Kuna shafaa ambao ni khasa na kuna shafaa ambao ni amma. Hii shafaa ambao ni amma inaenda kwa watu wote, sio Muislamu, sio kafiri, sio mdogo, sio mkubwa, sio muumini, sio munafiki, yani yoyote yule inamwendea shafaa kama hii. Lakini hii shafaa khasa ni kwamba inawaendea baadhi ya Waislamu ambao watakuwa ni wenye kuweza kufanikiwa katika kutekeleza asbab kama hizi ambazo tutakuja kuzieleza. Kabla hatujaingia hapo, sisi wanadamu tunatakiwa tutambue ya kuwa sote tumeletwa hapa duniani tukiwa ni wenye kupita. Tumeletwa hapa duniani tukiwa ni wasafiri, kama anavyotueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kuwa kun fi dunya kaannaka gharibun, kuwa katika hii dunia kana kwamba wewe ni mgeni, ama abiru sabil, ama ukiwa wewe ni mpita njia. Sasa hii yote yatuonyesha kwamba sisi tuko hapa duniani tukiwa ni wenye kupita. Baada ya kumaliza safari yetu tutakuwa ni wenye kurudi pale tulipotoka, nao ni kwa Mola Azza wa Jalla. Sasa tukirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutakaa kaburini, uzikwe ama usizikwe, utaenda tu kwa Mola. Utakaa mbele ya Mola Azza wa Jalla ukihisabiwa, utakaa mbele ya Mola Azza wa Jalla ukiwa ni mwenye kupewa jazaa kwa yale ambayo umeyafanya, mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapotaka kutufufua sisi sote kwa pamoja. Baada ya hapo, wanadamu sote tutakuwa ni wenye kufufuliwa na tutakuwa ni wenye kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutakuwa ni wenye kusubiri hisabu ya Mola Azza wa Jalla wa Ta'ala fi ula. Katika siku kama hii ndio siku ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tutakuwa ni wenye kuona kutoka kwake uwezo ama daraja alopewa na Mola Azza wa Jalla wa Ta'ala fi ula. Hii ndio siku ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam atakuwa ni mwenye kutoa shafaa yake yote kwa watu wote, sio Muislamu, sio kafiri. Ikhwani fillah, baada ya watu kusimamishwa mbele ya Mola Azza wa Jalla, watakuwa ni wenye kupata dhiki sana, watakuwa ni wenye kusimama kwa muda kiasi cha kuwa watakuwa sasa hawajiwezi tena, watakuwa hawana uwezo wa kuvumilia tena. Hata Mwenyezi Mungu mwenyewe katika Qur'ani anatuambia, watara nnasa sukara Wama hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba siku kama hii utakuja kuwaona watu kana kwamba wamelewa, lakini kiukweli hawajalewa, lakini kumbe adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo kali, ndiyo imewafanya watu wawe ni wenye kulemewa. Ikhwani fillah, baada ya watu kulemewa kiasi kama hii, wakawa ni wenye kuzidiwa na wakashindwa kuvumilia. Wataulizana wao wenyewe, wataambiana sasa, mnaona tufanye nini? Manake sisi tumezidiwa. Watasema baadhi yao, basi tuendeni tukatafute shafaa, yani tukamtafute mtu ambaye ataenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii hesabu yetu iishe, manake sisi tumechoshwa na kusimama, manake sisi hatuna uwezo tena wa kusimama. Kwa hivyo tuende tukamtafute mtu aende akatushufaie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kupelekwa motoni apelekwe, wa kupelekwa peponi apelekwe. Hawa wanaosema hivyo wakidhani ya kuwa kule kupelekwa mtu motoni ndio inakuwa ni afadhali kuliko yeye kusimama pale, yani namna adhabu inavyokuwa kali. Wataambiana sasa, tuendeni kwa baba yetu Adam. Watu watamfuata Nabiyullahi Adam alayhi salam, watamwambia ya Adam, anta abul bashar khalaqaka Allahu biyadayhi wa nafakha fika min ruhi wa amara almalaikata fasajadu laka ala tara ma nahnu fihi ala tashfa'u lana. Watamwambia Nabiyullahi Adam alayhi salam, ewe Adam, wewe kwanza ni baba wa wanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuumba kwa uwezo wake, kwa nguvu zake. Wewe ndio mwanadamu wa kwanza, wewe ndio baba wa wanadamu wote. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa daraja alokupatia wewe amewaamrisha malaika wakawa ni wenye kukusujudia wewe. Hivi pamoja na daraja yote uliopewa, ala tara ma nahnu fi, hivi wewe huoni shida ambayo sisi tuko ndani yake? Hivi kwa nini usitushufaie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nabiyullahi Adam alayhi salam atawaambia watu, subirini kwanza, inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadban lam yaghdib qablahu mithlahu wa lan yaghdiba ba'dahu mithlahu. Nabiyullahi Adam alayhi salam pamoja na daraja yote aliopewa, atawaambia wale watu waliokuja kumfuata, jamani, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo amekuwa ni mwenye kukasirika na amekuwa ni mwenye kunikasirikia mimi, kukasirika ambako hajawahi mkasirikia kabla yangu yoyote wala baada yangu yoyote. Ulifanya nini ewe Adam? Tasema hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alinikataza mimi kukaribia katika mti fulani, lakini shetani akawa ni mwenye kunipambia mti kama ule, nikawa ni mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika kisa kama hiki tunaambiwa Nabiyullahi Adam mwisho wa maneno kabisa, fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa at-tawwabur rahim, ya kwamba Nabiyullahi Adam alayhi salam alienda na akawa ni mwenye kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu akawa ni mwenye kutakabali tauba yake na akawa ni mwenye kukubali lile ambao amelikusudia, kamsamehe. Lakini pamoja na kuwa amesamehewa, Nabiyullahi Adam alayhi salam anaona haya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kosa dogo kama hili alilolifanya. Kaif mimi na wewe ambao licha ya kumasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kwa uchache utakuta mtu anakuwa ni mwenye kukithirisha kwa siku, akawa ni mwenye kumasi Mwenyezi Mungu kwa mara nyingi kwa siku moja. Nabiyullahi Adam anakuwa ni mwenye kuona haya katika maisha yake mara moja, lakini sisi kaif utakuwaje? Nabiyullahi Adam alayhi salam atawaashiria watu na atawaelekeza watu waende kwa Nabiyullahi Nuh alayhi salam. Atawaambia idhhabu ila Nuh, nendeni kwa Nuh akawashufaie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Watu watakuwa ni wenye kwenda kwa Nabiyullahi Nuh alayhi salam na watamwambia, ewe Nuh, anta awwalur rusul waqad sammaka Allahu abdan shakura. Ewe Nuh, wewe kwanza ni mwanzo wa mitume, yani wewe ni mtume wa kwanza, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupatia jina mzuri, nao ni abdan shakura. Lakini hivi wewe Nuh, kwa daraja kama hii alokupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huoni shida au dhiki ambao sisi tuko ndani yake ndani ya siku kama hii? Kwa nini usitushufaie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nabiyullah Nuh alayhi salam atawajibu watu na kuambia ya kwamba inna rabbi qad ghadiba al-yawma ghadban lam yaghdhib qablahu mithlah wa lan yaghdhiba ba'dahu mithlah, ya kwamba hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa ni mwenye kukasirika leo, kukasirika ambako hajawahi mkasirikia kabla yangu yoyote wala baada yangu yoyote. Ulifanya nini ewe Nuh? Asema kwamba mimi niliwahi muombea mtu ambaye hastahiki kuombewa rehma. Mtoto wangu alikuwa ni mwenye kuniasi na akawa ni mwenye kukufuru, na baada ya kuja adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimekuwa ni mwenye kumuomba Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kumuokoa mtoto wangu, na Mwenyezi Mungu akawa ni mwenye kunilaumu juu ya hilo. Kwa hivyo naona haya kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabiyullah Nuh alayhi salam atawaelekeza watu wa Nabiyullah Ibrahim alayhi salam. Watu watakuja kumfuata Nabiyullah Ibrahim na watamwambia, ya Ibrahim, anta khalilullah, ala tara ma nahnu fihi, ala tashfa'u lana. Hivi ewe Ibrahim, wewe Mwenyezi Mungu amekujalia kwamba wewe ni kipenzi chake, hivi wewe huoni shida ambao tuko ndani yake siku kama hii ya leo? Hivi kwa nini usitushufaie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tasema hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo amekuwa ni mwenye kukasirika, na mimi naona haya kwa vile amenikasirikia. Ulifanya nini ewe Ibrahim? Atasema mimi maisha yangu niliwahi sema urongo mara tatu, na hii ilitajwa na baadhi ya ulama. Mimi maisha yangu sio kwa siku moja, siku fulani, maisha yangu mimi niliwahi sema urongo mara tatu maisha yangu. Yani kusema urongo mara tatu maisha yake, anaona haya kwenda kwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuomba shafaa mbele yake. Kaif mimi na wewe ambao pengine muumini katika sisi kwa siku anaweza akasema urongo zaidi ya mara tano, sio chini ya mara tano kwa siku, sio chini ya mara tano. Kaif utakuwaje? Nabiyullah Ibrahim alayhi salam atawaelekeza watu waende kwa Nabiyullah Musa alayhi salam. Hii silsila inaenda kwa ulul azm. Ilipotoka kwa Nabiyullah Adam imeenda kwa silsila ya ulul azmi min ar-rusul, kuanzia Nuh, Ibrahim. Sasa Nabiyullah Ibrahim alayhi salam anawatuma watu waende kwa Nabiyullah Musa alayhi salam. Wanamfuata Nabiyullah Musa alayhi salam na kumwambia, ewe Musa, anta kalimullah, wewe ni kalimullah, wewe Mwenyezi Mungu amekupatia uwezo wa kuzungumza naye. Hivi wewe huoni shida ambao sisi tuko ndani yake siku kama hii ya leo? Nabiyullah Musa alayhi salam naye anakuwa ni mwenye kusema, hakika ya Mwenyezi Mungu leo amekuwa ni mwenye kunikasirikia kwa kosa fulani nililofanya. Kosa gani? Anasema maisha yangu niliwahi wa nafsi. Katika Qur'ani tunaelezwa Suratul Qasas, mwanzo mwanzo Mwenyezi Mungu anatuambia wadakhala almadinata ala hini ghaflatin min ahliha fawajada fiha rajulaini yaqtatilani hadha min shi'atihi wa hadha min aduwwihi fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwihi fawakazahu Musa faqada alayhi qala hadha min amali ash-shaytan innahu aduwwun mudillun mubin. Mwenyezi Mungu ametueleza kisa kama hichi, anatuambia kwamba siku katika masiku Nabiyullahi Musa alayhi salam aliingia mjini time ambao watu wamekuwa ni wenye kughafilika, ima kwa shughuli zao ama wako katika mapumziko yao. Yani time ambao watu wameghafilika, watu hawajui yani kunaendelea nini. Hata wewe mwenyewe ukiingia town kuna baadhi za time huoni watu, yani kuko kimya. Sasa Nabiyullahi Musa alayhi salam alikuwa ni mwenye kuingia Mjini time ambao watu wamekuwa ni wenye kughafilika. Mara ghafla akaona rajulaini yaktatilani, watu wawili wakiwa ni wenye kupigana. Watu wawili kama hawa, mmoja alikuwa ni katika pote lake Banu Israil na mwingine alikuwa min shi'ati aduwi, katika pote la maadui zake, nao ni pote la Firaun. Sasa huyo ambaye alikuwa katika pote lake, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwi. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba huyu ambaye alikuwa katika pote lake akawa ni mwenye kumwomba msaada Nabiyullahi Musa alayhi salam kwa nguvu ambazo alikuwa amejaliwa, awe ni mwenye kumwokoa dhidi ya huyu bwana ambaye ni katika maadui zake. Kwa bahati mbaya, Nabiyullahi Musa alayhi salam, watu kama wale wawili alitaka kuwapatanisha wasipigane tena, lakini yule bwana ambaye alikuwa katika pote la maadui zake akawa ni mwenye kukataa. Alikataa kabisa, akasema mimi siwezi nikakubali sulhu kama hii. Semekana fawakazahu Musa faqada alayhi. Nabiyullahi Musa alayhi salam alimpiga ngumi, fawakazahu bimaana darabahu bijam'i kaffi, alikuwa ni mwenye kumpiga yeye kwa mkusanyiko wa vidole vyake, bimaana kisasa tunasema alimpiga yeye ngumi, yule bwana akawa ni mwenye kufa ngumi peke yake. Hii hatuwezi tukasema kwamba aliua kwa kukusudia. Manake kuua kwa kukusudia ni kwamba wewe unajua kwamba hichi kitu kinaua, mimi nikichukua panga nikampiga mtu itamuua, lakini siwezi nikampiga mtu kofi akawa ni mwenye kufa, ama nikawa ni mwenye kumrushia yeye jiwe ndogo pekee kisha akawa ni mwenye kufa. Sasa yeye alimpiga ngumi akawa ni mwenye kufa bila ya kutaraji, lakini Nabiyullahi Musa alayhi salam akasema hadha min amali shaitan, kwamba hii ni katika matendo za kishetani, kwa sababu yeye ni aduun mudillun mubin, yeye ni adui mwenye kupoteza watu. Lakini mbele kabisa Nabiyullahi Musa alayhi salam akawa ni mwenye kuja kutubia na kusema rabbi inni dhalamtu nafsi faghfirli faghafara lah. Tuambiwa kwamba Nabiyullahi Musa alayhi salam alikuwa ni mwenye kuleta tauba kwa Mwenyezi Mungu na naye akawa ni mwenye kusamehewa. Nabiyullahi Musa alayhi salam kwa kosa kama hili alilofanya, pamoja na kuwa ametubia, asema mimi naona haya kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu na kuwaombea shafaa. Kwa hivyo nendeni kwa Isa, watu watamfuata Nabiyullahi Isa alayhi salam, na Nabiyullahi Isa alayhi salam pia vile vile atasema mimi naona haya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hatotaja sababu yoyote. Kisha atawatuma watu waende kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu wakimfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam watamwambia ya kuwa ewe Muhammad, wewe ni hitimisho la mitume, yani wewe ni mtume wa mwisho, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujalia wewe kwamba ni mtume bora na kiumbe ambaye ni mbora kushinda viumbe vingine. Ala tara ma nahnu fi, ala tashfa'u lana, hivi ewe Muhammad huoni dhiki au shida ambao tuko ndani yake? Hivi kwa nini usitushufaie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hapo hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam atakuwa ni mwenye kubabaika na atakuwa ni mwenye kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusujudu mbele yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ewe Muhammad, irfa ra'saka, nyanyua, inua kichwa chako, sal tu'ta, omba chochote unachokitaka utakuwa ni mwenye kupewa. Taka shafaa kwa mtu yoyote, mshufaie mtu yoyote, huyo utakayemshufaia naye atakuwa ni mwenye kushufaiwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anainuka huku akisema ummati ya Rab, ummati ya Rab, ummati wangu ewe Mola, ummati wangu ewe Mola. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampatia yeye zawadi, yani kama vile ruhusa, na atamwambia kwamba waingie kutokamana na ummati wako kiasi unachokitaka, wawe ni wenye kutolewa motoni na wawe ni wenye kuingizwa peponi. Na hisabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale pale itakuwa ni yenye kufanyika kwa shafaa ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitaka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo shafaa ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam atawashufaia watu wote kuanzia Nabiyullahi Adam alayhi salam mpaka yule atakayekuja mwisho kabisa. Hii ndiyo shafaa ambao wanavyuoni wametueleza kwamba ni shafaatul uzma au shafaatu amma, Hii ndiyo shafaa aliyotueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani fillah, baada ya hapo kunakuwa na shafaa ambao sasa ni khasa, shafaa ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuwa ni mwenye kuwatakia baadhi ya watu, shafaa ambao ni khasa kwa watu katika ummati wake, kwa watu katika wafuasi wake. Tuingie kwa hadithi ya Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu, asema kwamba Jabir, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, man qala hina yasma'u an-nidaa Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wab'athuhu maqaman mahmuda alladhi wa'adta halat lahu shafa'ati yawm al-qiyama. Hii ni inakuwa ni kwa watu maalumu, sio kwa watu wote. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwamba yule atakayesema baada ya yeye kusikia mwito wa adhana akawa ni mwenye kusoma maneno kama haya, maneno ambayo nimetangulia kusoma na wengi katika sisi tunafahamu. Yule atakayekuwa ni mwenye kukariri kusoma maneno kama haya, basi huyo atakuwa ni mwenye kupata shafaa yangu siku ya Kiyama. Hii ni sababun minal asbab, sababu miongoni mwa sababu ambazo zitakuwa ni zenye kutuwezesha sisi tuwe ni wenye kupata shafaa khasa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivi tujiulize sisi maneno kama haya tunakuwa ni wenye kutumia? Hivi je, sisi maneno kama haya tunakuwa ni wenye kutilia umuhimu? Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anatuambia haya, sio kwamba ameona ni maneno ya mchezo, ni maneno ambayo ndani yake lau wewe ukijaribu kuyazingatia utakuja kuona ni ndani yake kuna mazingatio makubwa sana, na kuna kuwa na dua kubwa ambao mwanadamu anakuwa ni mwenye kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kumjalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam maqaman mahmuda. Hiyo ni ya kwanza. Kisha la pili ni kwamba Sayyiduna Abu Huraira siku katika masiku alimfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na akamwambia, ya Rasulullah, man as'adu nnasi bi shafa'atika yawm alqiyama, ni nani ambaye atakuwa ni mwenye kufurahika zaidi kwa shafaa yako siku ya Kiyama? Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla hajamjibu Sayyiduna Abu Huraira akamwambia, ya Aba Huraira, hakika yangu mimi nilidhani kwamba na nilijua ya kuwa hakuna atakayekuja kuniuliza swali kama hii kabla yako mtu yoyote. Lima raaitu min hirsika ala alhadith, kwa vile nilivyoona pupa lako ama pupa ambao wewe uko nao kwa hadithi zangu, nilijua kwamba swali kama hii hakuna atakayekuja kuniuliza mbele yako. Mtume akamjibu na kumwambia, as'adu nnasi bishafaati yawm alqiyama man qala la ilaha illa Allah khalisan khalisan min qalbihi au min nafsi, mtu ambaye atakuwa ni mwenye kufurahika zaidi kwa shafaa yangu siku ya Kiyama ni yule atakayesema la ilaha illa Allah. Tena hakusema kwa ulimi wake pekee, la, khalisan min qalbihi au min nafsihi, katika riwaya nyingine, yule atakayesema la ilaha illa Allah hali ya kuwa amekuwa ni mwenye kuitakasa nyoyo yake au nafsi yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam hili anatueleza, lakini kubwa kuliko hilo ni lile ambao ametueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu la ilaha illa Allah katika suratu Ar-Ra'd. Mwenyezi Mungu aya ya pili anatuambia rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Ukiangalia sababu ya kuteremka aya kama hii utakuta ya kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ameketi na masahaba zake akiwaeleza hali ya watu siku ya Kiyama, dhiki ambao itakuja kuwapata watu siku ya Kiyama, mpaka akatuambia ya kuwa baada ya watu kuhisabiwa, watu wa peponi wakapelekwa peponi, watu wa motoni wakapelekwa motoni. Katika wale watu ambao watakuwa ni wenye kuingizwa motoni kutakuwa na baadhi ya Waislamu. Hawa Waislamu ambao wamekuwa ni wenye kuingizwa motoni watakuja kukutana na wale makafiri ambao walikuwa nao kule duniani.
Hapa duniani. Wakija kukutana hawa makafiri watawaambia Waislamu, hivi si nyinyi ndio wale ambao walikuwa wakijitapa kifua mbele, wakijigamba, wakijifurisha kwamba wao pekee ndio watakuwa ni wenye kuingia peponi? Hivi kwa nini leo nyinyi mko pamoja na sisi? Watasema wale Waislamu ya kuwa ndio, sisi tulikuwa katika sawabu, sisi tulikuwa katika usawa, sisi tulikuwa katika dini ya haki, lakini hatukuyafanya yale ambao tulikuwa tumeamrishwa kufanya. Tunaambiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kusikia majibu ya Waislamu kuwajibu wale makafiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake alokuwa nao atawaamrisha malaika wawe ni wenye kuwatoa Waislamu wote ambao wako motoni wawe ni wenye kuwaingiza peponi. Kisha baada ya kuingiza peponi, wale makafiri sasa ambao wamebaki motoni watakuja kutamani na kusema, laiti na sisi tungekuwa Waislamu, laiti na sisi tungesema la ilaha illa Allah, tufanye la kufanya, lakini tungesema tu la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma aya kama hii, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, watatamani wale ambao walimkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laiti na wao wangalikuwa Waislamu. Mwisho kabisa tukimalizia, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, yule atakayeniswalia mimi hina yumsi asharan wa hina yusbihu asharan adrakathu shafaati yawm alqiyama, yule ambaye atakuwa ni mwenye kuniswalia mimi wakati akipambazukiwa na asubuhi mara 10 na wakati akipambazukiwa na jioni mara 10, basi huyo atakuwa ni mwenye kudirikiwa na shafaa yangu siku ya Kiyama. Rawahu Tabrani. Ikhwani fillah, hii ndio moja katika sababu ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alitueleza juu ya yule ambaye atakuwa ni mwenye kupata shafaa ambao ni khasa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya ambao tumeeleza na kwa hizi amali ndogo ndogo ambazo tunazifanya, tuwe ni wenye kuwezeshwa nasi pia tuwe ni wenye kufanikiwa katika kufanya amali kama hizi ambazo zitakuwa ni sababu ya sisi kupata shafaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na inakuwa ni sababu ya kupata rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapa nitakomea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
منتاجها يا سيدي متفرد بالحسن والإتقان والإبداع، تصميمها راق وما بصماتها إلا مثالا يحتذيه الساعي، إلا مثالا يحتذيه الساعي.